Taasisi isiyo ya kiserikali ya Mtwara Ladies leo imetembelea shule ya msingi Migongo ambapo kuna wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanafunzi wenye mahitaji ya kawaida. Taasisi hiyo ambayo ikiongozwa na Bi Sofia Mkopi ambaye ni mkuu wa chuo cha maendeleo Masasi FDC wametembelea shuleni hapo wakiwa na zawadi mbalimbali. Aidha, wamebaini changamoto ambazo zinawakabili wanafunzi na walimu wa shule hiyo. Na hapa mwalimu anaeleza zaidi.
Nakabidhi leo vifaa kiasi kwa ajili ya matumizi ya vijana wetu wa Migongo maalum. Tuna sabuni za kufulia kiroba kimoja hapo, tuna mafuta ya kula haya lita 3, tuna unga kilo 50, tuna juisi, tuna sukari kilo 10, tuna maharage kilo 10, tuna mchele kilo 20, lakini pia tuna freestyle hizo kwa ajili ya wadada. Kwa hiyo hivi vyote pamoja na pipi, tuna biskuti na juisi tumeleta kwa kabidhi vijana wetu wa Migongo maalum ili iwasukume japo kwa muda mfupi ambao wataweza kuvitumia. Asanteni sana.
Hao watoto wako jumla 31, wavulana 18, wasichana 13. Ila mahudhurio ndo kama hivi mnavyoona. Kuna siku nakuta mahudhurio wanafika 16, 18, ila wazazi wengi wanakabiliwa na changamoto namna ya kuwaleta watoto. Kwa sababu hawa watoto wote hapa tukianza kuwaambia kila mtoto anakotoka, kuna huyo hapo anatokea Mtandi, huyo babu. Kuna yule pale anatokea Maliasili anaitwa Mudi. Kuna huyo hapa anatokea wapi wapi. Kwa hiyo jiografia, watoto wanatoka jiografia hii hapa ya Masasi mji. Kwa wengi wazazi wanakabiliwa na changamoto ya usafiri kuwaleta hapa shuleni. Tuna watoto wengi, ila sasa mahudhurio yanakuwa ni hafifu kutokana na umbali ambao wazazi wanakutana nao. Kwa watoto wetu ndio hao, changamoto walizonazo ndio hizo. Wanakuwa na changamoto ya hiyo ya usafiri, changamoto ya madarasa, wana changamoto ya bwalo la chakula. Hapa walikuwa wanakula chakula, ili darasa tumelitumia kama pia bwalo la chakula wamekula. Alafu pia mnavyowaoneni wana changamoto ya vyoo. Hamna vyoo rafiki kulingana na mahitaji yao. Wewe mwenyewe ukiangalia kuna mtoto huyu na yule pale. Tukisema aende chooni apandishe kule juu ni changamoto namna kupanda hizo ngazi. Kwa hiyo hatuna vyoo rafiki kulingana na mazingira ya hawa watoto. Alafu pia tuna changamoto pia ya hatuna uzio kama mnavyoona hivi. Kuna watoto wengine tunaita wana usonji, ambao yule mtoto ukimweka kama hivi, mwalimu kitoka kidogo tu ametoka.
Ni mjumbe wa Mtwara Ladies, lakini pia nimemwakilisha mwenyekiti wa Mtwara Ladies kwa sababu alikuwa na mambo mengine nje ya uwezo wake, ameshindwa kuja. Ametuma salamu, anasema anawapenda sana sana sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuambia kwamba Mtwara Ladies ni asasi inayofanya shughuli mbalimbali za kusaidia jamii yenye uhitaji kwa wakina mama, wakina baba, watoto wenye mahitaji na wasio na mahitaji. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kama Mtwara Ladies, tunachanga kile kidogo tulichokuwa nacho, tunapeleka sehemu ambayo tunaona panastahili kupelekewa huruma zetu. Na kwa mwaka huu Mtwara Ladies tulichagua wilaya ya Masasi. Wilaya ya Masasi tukapewa kazi sisi ambao ni wakazi wa Masasi, lakini tuko Mtwara Ladies, tuchague tupeleke wapi hiyo michango yetu. Na kwa pamoja sisi tukasema tuilete Migongo, lakini sio Migongo shule mzima, bali ni Migongo maalum ambayo ndio kitengo ambacho nyinyi watoto wazuri mnasoma. Raha sio raha? Ehe, basi tukasema tuje tukae na nyinyi pamoja, tuwaone, tusikie changamoto zenu, lakini pia tumeona mna changamoto, lakini pia mna mafanikio. Tunaona mnaweza kuimba vizuri. Kuna wengine wamehama huku wanasoma darasa la 6, wengine wanamaliza mwakani, kuna ambao walishamaliza wameendelea sekondari. Na mimi naamini na nyinyi wote nyinyi mtafanya vizuri, na siku moja tutawasikia na nyinyi mmekuwa Huko shule za mbele mbele huko tutaleta vitu vingine. Tumeambiwa mnataka bajaji, tutamfikishia ujumbe mwenyekiti wetu, tutamwambia kule tumepeleka vitu, wamefurahi, wamepokea, lakini wana shida ya bajaji. Weza kuta mwakani au mwaka mwingine tukipata bajaji tuwaletee, si ndio? Ehe, kwa hiyo sisi tumefurahi kuwa na nyinyi, lakini pia tunaomba mpokee kidogo chetu tulichokileta, tutakabidhi hapa leo ili na nyinyi mjisikie, msijisikie wakiwa nyinyi mna watu na watu wenyewe ndio Mtwara Ladies, sawa eh? Msisikie wakiwa mna nini? Watu. Mna watu, sawa eh?
Naitwa Daniel Masebo, ni afisa elimu kata wa kata ya Migongo. Katika shule yangu ya msingi Migongo kuna kitengo cha wanafunzi wenye ulemavu wa akili, na leo tumetembelewa na kikundi cha Mtwara Ladies ambao wamefika kwa ajili ya kutoa msaada kwa watoto hawa. Lakini licha ya kutoa msaada huo, bado tuna changamoto kadhaa ambazo tunakumbana nazo, ikiwemo swala la usafiri. Watoto wengi hapa wanaletwa na wazazi wao, ingawa serikali inatoa chakula. Kwa hiyo gharama ya serikali karibuni 100% zinatolewa na serikali. Lakini changamoto inakuja ni watoto kutoka kwenye makazi wanayoishi, na watoto wetu wengi wanakaa maeneo tofauti ndani ya halmashauri ya mji Masasi. Yaani wengi wanakaa nje ya kata ya Migongo. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto ya usafiri ambayo inawakumba watoto, hali inayowapelekea wazazi wengi kushindwa kustahimili kulipa gharama za usafiri. Kwa hiyo inafikia hatua kuna wakati mahudhurio ya watoto yanakuwa hafifu. Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo inatukumba. Lakini changamoto ya pili, hatuna majengo maalum kwa ajili ya hawa watoto. Tumetenga tu majengo ambayo yanaweza kuwastiri kwa muda huu ambao hawana majengo yao maalum ambayo watatumia kama madarasa. Kwa hiyo tumetumia madarasa ya zamani ili kuwaweka mbali na wale watoto kutokana na changamoto za hawa watoto wa elimu maalum. Ukiwachanganya na wale watoto ambao ni wazima, kunakuwa na changamoto ambazo zinatokea. Kwa hiyo licha ya changamoto ya madarasa, lakini pia tuna changamoto ya vyoo. Hatuna vyoo ambavyo ni special kwa ajili ya hawa watoto. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuomba kwa wadau mbalimbali kama hawa ambao wamekuja kutusaidia vyakula, lakini pia na vinywaji. Tungeomba wadau wengine pia waweze kutusaidia swala la usafiri kwa hawa watoto, lakini pia swala la ujenzi wa madarasa, lakini pia kuwajengea uzio na ikiwezekana kujenga bweni kabisa ili kuweza kuwapunguzia hawa watoto hadha na wale ambao wazazi wanashindwa kugharamia gharama za usafiri. Kwa hiyo lengo ni kuwapata watoto wote ambao waliopo halmashauri ya mji Masasi waweze kusogea.
Leo baada ya kuja
Ukifanya start na
Okay, tuende karibu.
Naitwa Mwalimu Ituyani Jota Chikomo, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Migongo, shule yenye wanafunzi wenye mahitaji maalum wenye changamoto ya akili. Shule yetu kwa sasa ina wanafunzi 35 ambao ndo wao wenye uhitaji, lakini tuna wanafunzi wengine 341 ambao tunaweza tukasema ni nomo, wazima, ingawa hakuna mzima, wote tuna changamoto. Watoto wao wenye mahitaji wakija, wanakuja shuleni wakiwa na hali mbaya, kwa sababu wazazi walio wengi huwa wanawafungia ndani, lakini wazazi wengi hawapokei kama mtoto wake ana changamoto. Kwa hiyo hata namna ya malezi wanamlea kispecial zaidi, wanaweza hata wasimruhusu hata kwenda kucheza. Lakini watoto wao wakija hapa wanashirikiana na wenzao, wanacheza mipira, rede, michezo ya watoto, na wanajifunza. Tunawafunza pia kujitegemea. Kwa hiyo namna wanavyokuja na wanavyoondoka shule kuna utofauti mkubwa. Yaani mtoto akisoma hapa miezi 6 hata mtaani wanamshangaa. Kwa hiyo tunawaomba wazazi na walezi watuletee watoto wao, wasiwafiche ndani. Changamoto zipo, lakini watuletee. Kuna walimu wataalamu ambao wamesomea kuwafundisha hawa watoto, na lengo letu kubwa mtoto huyu aweze kujitegemea, aweze kufua, aweze kupika, aweze kulima. Kwa hiyo nawashauri wanajamii wa Masasi wawalete watoto wenye changamoto ya akili wenye mtindio wa ubongo shule ya msingi Migongo.